Kielimu, kidarasani, kielimu, kinachoitwa mtume hakufanya, mtume hakufanya, hii sio lugha ya kisheria. Ukikaa darasani ukimwambia mtu mtume hakufanya, hii sio lugha ya kisheria. Lugha ya kisheria zinaitwa hukumu saba, ndio lugha ya kisheria. Hukumu saba ndio lugha ya kisheria. Falhukmu wajibun wa mandhubun wa ma ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima kadha sahihu mutlaqan wal fasidu min qa'idin hadhaini au min abidi. Falhukmu wajibun wa mandhubun wa ma ubiha wal makruhu ma'a ma hurrima kadha sahihu mutlaqan wal fasidu. Hizo hukumu saba. Msomi anaongea kwa hukumu. Unaposema maulidi haya hakufanya mtume, maana yake ndio neno lugha bid'a. Neno lugha bid'a sio hukumu. Hukumu ziko saba. Katika hukumu saba neno bid'a halimo. Ila mtu wa kawaida akipayuka tu sokoni, huyo unaweza kumwacha. Lakini msomi hasa hatakiwi kusema haya ni bid'a, hatakiwi aseme haya ni haramu, haya ni sunna, haya ni mubaha, haya ni sahihi, haya ni fasidi, haya ni fasidi, haya ni sahihi, haya ni fasidi. Hukumu ziko saba.
Naam, anauliza anasema kwamba je, kusema mtume hakufanya, yaani kwa mfano mathalan mtu anasema hivi, unamwambia kitu fulani kwamba hiki kitu, yani mtu mathalan umemkuta anafanya kitu fulani akasema hivi mtume hakufanya. Sasa nauliza huyu kwamba je, hii sio lugha ya kisheria? Kwa mfano mathalan, yani swali kama nilivyojieleza kwamba mtu akakuta unafanya kitu fulani akasema acha usikifanye. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama hakufanya. Je, kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya ni lugha ya kisheria au sio lugha ya kisheria? Aljawabu kwamba hiyo ni lugha ya kisheria. Ni lugha ambayo yani maulama wanaitumia katika vitabu vyao, lakini pia na tangu zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakataza majambo kwa kudai kwamba au kwa hoja ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Kwa mfano mathalan Imam Malik rahimahullahu ta'ala alipokutana na Sufyan wakasalimiana wakapiana mikono, ile musafaha. Waliposalimiana walipiana mikono musafaha, Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema kwamba yeye anaona kwamba hiyo sio sunna, yani haifai. Akaulizwa dalili, akasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Akaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Jaafar alipotoka Habasha walisalimiana wakapiana mikono, akasema hii ilikuwa ni hasa kwa Jaafar. Kwa hiyo akabaki na msimamo wake. Baadaye akapewa dalili nyingine kinyume na ile ya kwamba Mtume sallam amesema kwamba wakutane watu wawili wakasalimiana wafanye nini? Wafanye musafaha, wapiane mikono. Hapo akabadilisha msimamo. Lakini mahadu shahid kwamba neno hakufanya, je, ni lugha ya kisheria? Tunasema ni lugha ya nini? Hiyo ni lugha ya kisheria. Na haya ya alimamu Malik rahimahullah ameyataja al-Imam Ibn al-Arabi kwenye kitabu chake Al-Masalik fi Sharh al-Muwatta Malik, Al-Masalik fi Sharh Muwatta Imam Malik. Kwa hiyo mtu akafanya jambo ambalo unaona kwamba mtume hakulifanya, hajathibiti katika sunna, inafaa kumwambia kwamba hakufanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa na nia ya kumkataza kwamba na yeye asilifanye. Na al-Imam Ibn al-Arabi rahimahullah ni mwanachuoni wa karne ya sita, kwa sababu Imam Ibn Arabi kama sijakosea tarehe alikufa mwaka 543. Mwaka 543. Nimesema hivyo kwa kutaja umri wa Imam Ibn al-Arabi aliyofia, yani mwaka aliyofia, kwa sababu mara nyingi watu wa sunna ambao wamepewa lakabu ya kwamba ni mawahabi Ndio huwa wanasema kwamba Mtume hakufanya na wewe usifanye. Sasa hii ni lugha ambayo inatumika kabla ya Uwahabi hauja kuwepo. Hata Ibn Taymiyyah bado hajakuwepo. So Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni wa karne ya 8, na kadha Ibn al-Qayyim hajakuwepo, Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na wengineo katika maulama ambao wananasibishwa na Uwahabi bado hawajazungumza, yani hawajakuwepo na hayo hawajazungumza. Lakini wapo maulama kabla yake wanazungumza kwamba wanawakataza watu wasifanye mambo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Lakini pia hicho ni kitabu ambacho tumekitaja cha kwa mfano kwenye Aunu Al-Masalik fi Sharh Muwatta Malik, na katika Aunu al-Ma'bud katika sharh ya Sunan ya Abi Daud pia ameyataja hayo. Alipokuwa anataja kauli ya, alipotaja kauli ya nani? Ya Ali al-Qari kuhusiana na masala ya kunakshi msikiti. Yaani kwa mfano mtu amejenga msikiti anaweka nakshi na kuupamba, yani katika mambo ya ziada katika msikiti, mambo ambayo inawezekana hayahitajiki zaidi katika msikiti. Je, inafaa haifai? Akastadili na kauli ya Ali al-Qari. Ali al-Qari yeye akaona kwamba haifai kwa sababu Mtume sallam hakufanya. Akasema Mtume kwa akasema li annahu lam yaf'alhu an-nabiy sallam. Hii kauli ukiangalia katika Aun al-Ma'bud na vitabu vinginevyo utaikuta humo. Lakini kuonyesha kwamba pia ni lugha ya kisheria, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu alipokuwa anafanya tawafu akafika kwenye Hajar al-Aswad. Lile Hajar al-Aswad linabusiwa, si ndivyo? Mtu anaweza kalibusu Hajar al-Aswad, akishindwa kwa sababu ya zahma na msongamano analifanyia istilam, alistilam bil Hajar al-Aswad, analigusia, anagusa kwa mkono wake, kisha anaubusu ule mkono, sawa, anagusa kwa mkono wake. Sasa Umar radhiallahu anhu alitaka kubainisha kwamba alichokifanya Mtume ndicho tunachokifanya, na kile ambacho Mtume hajafanya haturuhusiwi kukifanya. Akasema, hakika wewe ni jiwe, inni la'alamu annaka hajar, mimi najua kama wewe ni jiwe. Lau kama nisingemuona Mtume anakubusu, mimi singekubusu. Yani maana yake ni nini hapo? Maana yake angemuona, lau kama singemuona Mtume anafanya, na yeye asingefanyaje? Asingefanya. Kwa hiyo ukisema hivi hili hakulifanya Mtume, ni lugha ya kisheria au sio lugha ya kisheria? Kwa kauli ya Umar ni lugha ya nini? Ni lugha ya kisheria, wala sio lugha ya watu wa sokoni. Ni lugha ya kisheria ambayo wanaisema maulama. Lakini pia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, kama alivyotaja Al-Hafidh ibn Hajar katika Al-Fath, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa anafanya tawafu akiwa na Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, Amir al-Mu'minin, alikuwa anafanya tawafu. Sasa kugusa huwa ni kugusa katika Al-Kaaba inapatikana kwenye Hajar al-Aswad na kwenye Arukun al-Yamani. Katika Hajar al-Aswad ima ubusu, ukishindwa unafanya unagusa kwa mkono wako, lakini kwenye Hajarul Yamani, kwenye Arukun al-Yamani unagusa. Ama kwenye Arukunu Shami wa Rukunu al-Iraqi kule la, haifai kugusa, kwa sababu Mtume sallam hakufanyaje? Yeye hakugusa, alikuwa anafanya tawafu tu. Sasa Abdullah ibn Abbas akamuona Muawiya yeye kila anapopita anagusa, akamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo, kugusa ni kwenye arukunu madha, arukunu al-Yamani. Akasema laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum, imekuwa kwenu nyinyi na kwa ajili yenu, fi rasulillah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, kwamba yeye ni kigezo chema. Kwa kigezo chema mnakichukua kwa Mtume. Kwa pale alipogusa guseni, alipobusu busu.
Ambapo hajagusa wala hajashika usifanyeje? Kwa hiyo akamkataza asishike maeneo mengine kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanyaje? Hakufanya. Kwa hiyo hiyo ni lugha pia ya kisheria. Kwa hiyo mtu ukimwona anafanya jambo ambalo Mtume hakulifanya, inafaa kusema kwamba usilifanye. Kwa nini nisilifanye? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Tayib. Swali jingine kwa mfano, au kabla ya kuingia katika swali jingine, tutoe tambihi kuhusiana na yale ambayo Mtume hakuyafanya. Je, kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakifanya na sisi haifai kukifanya? Hilo swali hilo. Ma sakata anhu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nini hukumu yake? Hukumu ya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya. Maulama kama vile Al-Hafidh Ash-Shatibi rahimahullah, Al-Imam Shatibi kwenye kitabu chake Al-Muwafaqat na vile vile kwenye kitabu kingine cha Al-I'tisam, Al-Imam Shatibi haya masala akaelezea kuhusiana na hukumu ya yale ambayo Mtume hakuyafanya. Je, haturuhusiwi kuyafanya? Ukisema kwamba kila ambacho Mtume hajakifanya usikifanye ndio hukumu yake, sawa, wewe umekosea. Na ukisema kwamba kila ndicho ambacho alikiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kifanye, pia umefanyaje? Umekosea. Jawabu lake ni nini? Jawabu lake ni tafsiri. Kuna tafsiri kuhusiana na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya. Tafsiri inakuja vipi? Inakuja katika moja ya mambo, katika mambo matatu. Kuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, lakini kulikuwa kuna sababu ya kufanya. Yaani Mtume hakufanya, lakini sababu ya kufanya ilikuwepo. Naam, sababu ya kufanya ilikuwepo, na vile vile hakukuwa na kizuizi cha kumzuia kufanya. Sawa, hakuwa na kizuizi cha kumzuia kufanya sallallahu alaihi wasallam, lakini hakufanya. Sababu ya kufanya ilikuwepo. Naam. Je, kilipatikana kizuizi cha kumzuia asifanye? Hakukuwa na kizuizi, lakini hakufanya, na sababu ya kumpelekea afanye ilikuwepo. Wewe baadaye ukija huku katika zama zetu au zama za baada ya Mtume ukafanya, tunasema kufanya kwako ni bid'a, ni uzushi, ambao uzushi hukumu yake ni nini? Ni haramu. Sawa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sababu zilipatikana ambazo zingemfanya afanye na yeye akawa hajafanya. Wewe unafanya fanyaje? Mfano wake ni nini? Kwa mfano alihtifal bil maulid. Alihtifal bimadha? Bil maulid, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nini sababu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni ipi sababu? Sababu yake ni kumpenda Mtume, si ndivyo? Kumtangaza Mtume, kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kudhihirisha dini yake na mengineyo katika mambo mazuri. Je, haya mambo yote zama za Mtume yalikuwepo hayakuwepo? Ya kumtangaza Mtume, yani zama za Mtume na zama za masahaba yalikuwepo hayakuwepo? Aljawabu qulu, yalikuwepo. Yani kumpenda Mtume kulikuwepo, kumtangaza kulikuwepo, kumtetea kulikuwepo, kumswalia kulikuwepo, vyote vilikuwepo. Lakini masahaba waliwahi kushirikia maulidi? Aljawabu, hawakuwahi kushirikia maulidi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja. Hata siku moja masahaba hawakuwahi kushirikia maulidi, hawakuwahi masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo wewe ukija ukafanya baadaye inakuwa ni nini? Kwa hiyo kushirikia maulidi sio makusudio ya sheria, na ndio maana baadhi ya maulama wamesema mazazi ya Mtume, kule kuzaliwa Mtume, ile siku ya kuzaliwa kwake na ile tarehe ya kuzaliwa kwake haifungamani na ibada yoyote kisheria. Yaani hakuna ibada inayofungamana na kushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ameelezea ahlul ilmi kwamba hakuna ibada yoyote.
Kwamba hii ni tarehe aliyozaliwa Mtume, tunafanya ibada gani? Kwa mfano, umeingia mwezi wa Ramadhani, tunafanya ibada gani? Semeni, ibada ya saumu. Imeingia Shawwali, tunafanya ibada gani? Kufunga sita mimadha min Shawwali, ima zote mujtamia kwa pamoja, ima kuifunga bila kuzikusanya kwa pamoja. Siku mahujaji wanapokuwa wamekaa Arafa katika mwezi wa Dhulhijja, kuna mafungamano ya ibada gani? Kuna saumu ya Arafa kwa wale ambao hawajaenda hija. Tarehe 9 katika mwezi wa Muharram na tarehe 10 katika mwezi wa Muharram kuna mafungamano ya ibada gani? Kuna mafungamano ya ibada ya saumu tarehe 9 Tasua na tarehe 10 madha Ashura. Wa hakadha, katika kila jambo ambalo linakuwa na ibada maalum. Muda wa saa 7 jua linapokuwa limekaa katikati linaanza kupinduka, kule kupinduka kwa jua kuna ibada gani? Ibada ya salatu dhuhuri. Kwa ni mafungamano ya ibada katika wakati maalum au katika siku au katika mwezi au katika nini au katika tarehe. Sasa hili swala la kushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kule kuzaliwa Mtume, maulama wanasema hakufungamanishwi na ibada yoyote. Hamna ibada ambayo ipo kwenye Qur'an na Sunna inasema kwamba kwa kule kuzaliwa Mtume mtafanya ibada hii. Hakuna hiyo, haipo. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili aliyotaja Al-Hafidh Shatibi rahimahullah ni yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaacha, hakuyafanya yani, lakini kulikuwa na sababu iliyompelekea kufanya. Ni Mtume sallama kuna jambo ambalo hakulifanya, lakini kulikuwa na sababu ambayo ilimpelekea kufanya. Naam, sababu ilikuwepo, lakini kikatokea kizuizi kikamzuia kufanya. Kuna kizuizi kimemzuia asifanye alayhi salatu wasalam. Na hii ina mfano miwili au mfano zaidi, lakini tutaje mifano miwili. Mfano wa kwanza, salatu tarawih. Salatu tarawih, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali siku ya kwanza, ya pili, wa hakadha. Kisha baadaye masahabu wamekaa msikitini wanamsubiri Mtume awasaishe salatu tarawih, Mtume hajatokea. Alipokuwa Mtume hajatokea alayhi salatu wasalam, baadaye baada ya kukaa muda mrefu Mtume akawatokea akamwambia kwamba si kwamba ni sijawaona, mimi nimewaona, sijatoka kuwasaisha salatu tarawih kwa sababu nimeogopea msije kufaradhishiwa hii salatu tarawih, kwa hiyo ndio maana sikuja. Kwa hiyo ikawa kuanzia hapo kila sahaba anaswalisha, kila mmoja akawa anaswali kivyake, zama za Mtume mpaka zama za Abubakar, zama za Umar, kila mmoja anaswali kivyake. Umar radhiyallahu anhu akawaambia masahaba na wale waliokuwepo kwamba tukusanyike kwa imamu mmoja tuswali salatu jamaa. Wakamwambiaje masahaba? Wakamwambia, unafanya jambo ambalo Mtume aliacha kulifanya, kwamba kila mmoja alikuwa anaswali qulu, kila mmoja alikuwa anafanyaje? Semeni, alikuwa anaswali kivyake, sio maana yake hiyo? Ehe, kila mmoja alikuwa anaswali kivyake. Mtume alikuwa anaswali jamaa, baadaye akaacha, kila mmoja akawa anaswali kivyake. Kwa nini nataka ulifanye jambo ambalo Mtume aliliacha? Umar akasema, lakini mjue Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kwa kuogopea salatu tarawih isije kafaradhishwa ikatoka kuwa ni sunna, mtu akiswali sawa, asiposwali sawa, ikahamia kwamba ni wajibu, kwamba lazima mtu aswali na asiposwali ni dhambi. Lakini kwa sasa Mtume ashakufa, kile kizuizi kishaondoka kwa kufa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu hakuna yoyote atakayepewa wahi wa kwamba salatu tarawih ni nini, ni fardhi na ni wajibu. Haipo, haitokuwepo wahi, ushakatika tayari kwa kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kanuni inasemaje? Kama alivyotaja Imamu Shatibi, kile ambacho Mtume hakukifanya na sababu ya kukifanya ilikuwepo, akawa amekiacha kwa sababu ya kizuizi, kukifanya baada ya kuondoka kizuizi ni nini? Ni sunna, kwa sababu kizuizi hakipo. Mfano mwingine wa pili, Al-Kaaba. Ile Al-Kaaba Ilikuwa imejengwa kwa mviringo, ilikuwa ni duara. Makureishi wakaivunja wakaijenga kama hivi ilivyojengwa, wakashindwa kuimalizia kwa sababu ya pesa ilipungua, ile mali ya kuijengea Al-Kaaba. Wakaona waweke hivi, waijenge kama walivyoijenga sasa, na waashirie kwamba inaendelea. Sawa. Alipokuja Mtume akasema kwamba lau nisingeogopia kwamba hawa wana muda mchache katika Uislamu, hawana muda mrefu, na kwamba nikivunja kaijenga tena kama ilivyokuwa zama za Ibrahim, watasema kwamba Mtume kadha na kadha, inawezekana wengine wakartadi, ikatokea fitna. Hii Kaaba ningeibomoa nikaijenga kama ilivyokuwa ameijenga Ibrahim, lakini naogopia isije katokea fitna, bora niiache hivi hivi, kwa sababu hao watu ni dhuafa al-imani, bado imani zao hazijawa kawi, hazijawa na nguvu, bora tu niache hivyo hivyo. Ilipokuja zama za Az-Zubair, Abdullah ibn Zubair, wakati akiwa ni wali ya Makka, akiwa ni amiri wa Makka, yeye akaona watu tayari wana iman, akaivunja Al-Kaaba akaijenga kama alivyotaka nani, alivyotamani Mtume. Kwa nini? Akasema kizuizi alichokiogopia Mtume kishafanyaje? Kishaondoka, ile fitna hizo kutokea, kwa sababu watu wa Makka sasa hivi imani zao ni kawi. Kwa hiyo hii kanuni inasema yale aliyoacha Mtume, matarakahu Nabii sallallahu alayhi wasallam ma wujudi almuqtadi wa wujudu almani' fa fi'luha ba'da zawali almani' sunnah. Tofauti na kaida ya kwanza ambayo tumeitaja. Kaida ya kwanza tumesema ma tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma wujudi al-muqtadi wa adamu al-mani'i fa fi'luhu bid'ah li'annahu laysa maqsudan lishari'. Hiyo ni kanuni ya kwanza, na hii ilikuwa ni kanuni ya nini? Na hii nyingine ni kanuni ya pili. Kanuni ya tatu ni yale ambayo Mtume sallam hakuyafanya, lakini hakukuwa na sababu wala kizuizi. Mtume hakulifanya hili jambo. Je, kulikuwa na sababu ya kumfanya Mtume afanye? Hapana, sababu haikuwepo. Hakuwa na sababu ya kumpelekea afanye. Sasa nini hukumu yake? Hukumu yake inarudi kwa maulama kwamba hili jambo sababu ya kulifanya jambo hilo ikitokea katika zama miongoni mwa zama, maulama wanatoa hukumu kwamba tufanye au tusifanyeje, tusifanye, kupitia yani wasito wa adilla katika Qur'an na Sunna na zile kanuni za nini, za kiilmu. Na haya masala yanaitwa an-nawazil, fiqhu an-nawazil, al-masail al-mustajidda, ni mambo mapya ambayo yanatokea hayakuwepo nyuma, baadaye yakija maulama wanayatolea nini, wanayatolea hukumu. Nadhani mmeelewa vizuri hapo. Tayyib. Sasa hii ndiyo maana ya hilo swali kwamba je, kusema kwamba jambo hili Mtume hakulifanya ni lugha ya sokoni? Sio lugha ya sokoni, wala sio lugha ya vichochoroni, ni lugha pia ya kiilmu. Hii ni lugha ya kiilmu. Pia swali jingine nasema nini hukumu au nini, yani kwamba hukumu ina vigawanyo vingapi? Hukumu ina vigawanyo vingapi? Hukumu ina vigawanyo viwili. Hukumu ina vigawanyo viwili, na hivyo vigawanyo viwili kila kimoja kimegawanyika. Hukumu, kuna alhukmu taklifi na kuna alhukmu alwadai. Na hukumu taklifi inagawanyika sehemu ngapi? Tano. Ina wajib na mustahabu ambayo inaweza kusema kama ni mandub au nadib, wajib, mustahabu au mandub, haram na makruh, alafu ya mwisho ni mubah. Hizi ziko chini ya alhukmu taklifi au zinaitwa alahkamu ataklifia alkhamsa. Na hukmu alwad'i na ina vigawanyo vyake. Alhukmu alwad'i ina asbab na ashart na almani' na nini na asihatu walfasad, na baadhi ya ahli wakaongeza alilla, lakini illa inawezekana ikaingia katika asbab, yani illa na sababu tukazifanya kama ni jambo moja.
Kwa wale ambao wamezifanya jambo moja, lakini wengine wanaweza kuzitenganisha kwa sababu ya zile maana. Na hivyo wale ambao wamezifanya kama ni maana moja, kwa sababu asbab inaweza kaja kwa maana ya al-illa. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo wamekariri maulama wa usul fiqh kama vile al-Imam al-Birmawi, Ash-Shafi'i kwenye An-Nuzbatu Dhakiya na Al-Kawkab as-Sati' ya Suyuti wakati anafanya manzuma ya Jamul Jawami' ya Al-Hafidh as-Subki, na ni kauli ni jambo ambalo halina shida. Ama kauli ya Imam al-Imriti au Al-Hafidh al-Imriti rahimahullah kwenye Waraqat aliposemaje? Alisemaje? Nani nakumbuka hizo beti? Aliposema falhukmu wajibun wa mandubu wa ma ubiha wal makruhu ma hurima ma'a sahihi mutlaqan wal fasidi min qa'idin hadhani au min abidi. Ama aliposema hivi, yani kwa maana kama vile ahkamu taklifia ni ngapi? Ni saba. Na hii manzuma ya al-Imriti ni kama vile alikuwa anamfuatia Al-Hafidh Imam al-Haramain Al-Juwaini kwenye Al-Waraqat. Lakini baadhi ya shurah wa hichi kitabu cha Al-Waraqat na vile vile hii manzuma al-Imriti wamesema, aliposema hivi falhukmu wajibun wa mandubu wa ma ubiha wal makruhu ma hurima. Sawa, hizi ni ahkamu taklifia al-khamsa. Sawa, aliposema ma'a sahih mutlaqan wal fasid, hapa alikuwa anaashiria kwenye al-hukmu al-wad'i. Kwa hiyo akataja baadhi ya mafungu ya al-hukmu al-wad'i, akaacha mengine kwamba ikawa ni katika mlango dhikru al-ba'dhi wa iradat madha al-kull. Kwa hiyo hizi ameziashiria, lakini mtu atazifahamu min khilal ad-dirasa wal murajaa. Tumeona vizuri hapo. Lakini ahkamu taklif al-hukm yani qisman, taklifi wa madha wa wad'i. Jayyid. Na hivi ndivyo ilivyo kama nilivyoelezea. Tayib. Je, neno bid'a ni hukumu au ni nini? Yaani kwa mfano mathalan mtu akafanya jambo akasema hili jambo ni bid'a. Kwa sababu mtu anaweza kuambia kwamba katika hizi ahkamu taklifia al-khamsa na hizi al-wadhiyya hakuna ahkamu taklifia, hakuna bid'a. Kuna al-hukmu wajibun wa mandubu wa ma ubiha wal makruhu ma hurima, tano. Na katika wadhiyya kuna ashart na nini na asbab na almani' na as-sihhatu wal fasad. Sino maana yake hii as-sihhatu wal fasad. Sasa mbona neno bid'a halipo katika hizi ahkam? Mbona tuna kama vile tumetuchanganya? Tunasema hapana, hapa tu ni lugha tu ya kuelewana. Hivi kwa mfano ukisema hivi ashirk, kwa mfano mathalan ukamwona mtu anaabudu akajisujudia sanamu, mtu aliposujudia sanamu ukasema hivi hii ni shirki. Je, katika hizi ahkamu taklifia al-khamsa kuna neno shirki? Lakini maana yako namwambia yani wasifu wa kile ulichokifanya ni shirki. Shirki ambayo hukumu yake ni nini? Ni haramu. Kwa mfano mathala ukamwona mtu amefanya kitendo, yani amelala na mwanamke akashika mathalan mtu mathalan, yani ukamwona mtu amefanya kitendo na mwanamke, kitendo cha ndoa, lakini na mwanamke ambaye sio wa ndoa, sawa? Kafanya kitendo cha ndoa na mwanamke ambaye sio wa ndoa, mwanamke wa kando. Kafanya kitendo cha mahusiano na mwanamke ambaye sio wa kwake, hajafunga naye ndoa. Unamwambiaje? Unasemaje? Hii azina, umefanya zinaa, sawa? Umefanya zinaa. Akakwambia sasa zinaa ni nini? Zinaa katika hukumu at-taklifia al-khamsa haipo, na katika al-hukmu al-wadhiyya hakuna. Yaani maana yake zinaa ni nini? Ni haram, bali ni kabila katika kabairu madha adh-dhunub.
Sawa? Mimi nina mchele wa Mbeya super, mchele wa Mbeya, na wewe shekhe una mchele wa wapi? Wa Shinyanga. Mimi nina mchele wa Mbeya, wewe una mchele wa Shinyanga. Mchele wa Mbeya ukienda sokoni kama pale Mnyamani, ukikuta mchele wa Mbeya unakuta bei yake iko juu, unaweza kukuta shilingi 3000 kilo moja. Ukienda mchele wa Shinyanga utakuta 2000, 1800. Sasa mimi hapa na mchele wa Mbeya, nataka mchele wa Shinyanga, kwa sababu mchele wa Shinyanga hata kama bei yake iko chini, lakini ni mtamu kuliko mchele wa nini? Wa Mbeya. Mimi nataka kwako nipe mchele wa Shinyanga, na wewe unataka kwangu nikupe mchele wa Mbeya, lakini hatuna hela wote kusema kwamba mimi nikupe pesa tubadilishane mchele kwa mchele. Hukumu ya sheria inasemaje? Inatakiwa sawa kwa sawa, hapo kwa hapo, sawaan bisawain haan bihain, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile wakati anataja zile asnafu arribawiya. Sasa wewe ukasema bwana, mchele wa Mbeya ni 3000 na mchele wa huku wa Shinyanga ni nini? Mchele wa ni shilingi 2000 au 1800. Mimi nikakwambia hivi nitakupa 70 afu wewe unipe 100. Kisheria inasemaje hapo? Tunasema ni arriba. Haya, Osama anakuja anasema a, hapana. Ina maana katika ahkamu taklifia neno riba lipo? Riba ni wasifu ambao hukumu yake ni nini? Ni haramu. Tumeelewana vizuri hapo mashaka wangu? Imeeleweka vizuri hapo? Haya, umemkuta mtu mathala anapeleka jeneza, alafu anaambia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad. Watu wanapeleka jeneza ndio kuzika. Wewe Wahabi ukasemaje? Ukasema hiyo ni bid'a. Kwa nini hakufanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyo akasema kwa ni bid'a, hukumu yake ni ipi? Jawabu ni nini hapo? Qulu, jawabu ni kwamba bid'a ni haramu. Sawa, bid'a ni haramu. Mtu anashirikia maulidi katika mwezi wa Rabiul Awwal, anasema kwamba ni bid'a, ambaye bid'a yake hukumu yake ni nini? Ni haramu. Sawa mashekhe wangu, tumeelewana vizuri hapo? Naam. Kwa hiyo hiyo ndio mfano. Kwa hiyo haya mambo inafaa. Kwa hiyo kusema kwamba bid'a ni hukumu au sio kadha na kadha haipo katika ahkamu taklifia. Bid'a ni wasifu wa kile ambacho kinafanyika. Tayib. Lakini pia tukisema kwa mfano hii ni sunna au kitu kigemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinaingia vitatu na nini katika faida. Ukisema kwamba hiki kinanasibishwa na Mtume, yani maana yake ni yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au aliyosema, yani maneno yake na vitendo yake ni sunna, na vile vile yale ambayo yalisemwa au yakafanywa na Mtume akajua, hiyo inaitwa ni as-sunnatu taqririya. Na katika hizo sunna za Bwana Mtume sallama kuna sunnatun fi'liya na sunnatu madha at-tarkiya, yale aliyacha Mtume. Na haya dalili zake kama tulivyotangulia kusema kwamba masahaba walikuwa na stadili, wanafanya dalili kule kuacha Mtume kwamba na wao hawafai kufanya. Yaani mtu anamuona mtu anafanya kitu fulani anasema hiki Mtume hakufanya, kisha baadaye tukatoa mchanganuo kwamba ni wakati gani inakuwa hivyo, tukataja tukaashiria katika maneno ya Al-Hafidh Ash-Shatibi katika kitabu chake Al-Muwafaqat, na vile vile kama ilivyo katika nini, katika Al-I'tisam. Jayyid. Kwa nadhani hilo swali limeeleweka vizuri. Kwa hiyo hata katika masaili ya maulidi ambalo ni swala ambalo linatetewa kwa nguvu kubwa, tukisema kama Mtume sallam hakufanya maulidi, tukasema kama maulidi ni bid'a, yani maana yake hukumu ya kufanya maulidi ni haram, ni bid'a ambayo hukumu yake ni haramu. Kwa Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Na sisi tukisema kwamba Mtume hakufanya hiyo maulidi ni kama vile Abdullah ibn Abbas alipomwambia Muawiya kwamba usifanye hivi. Kwa hiyo hii ni lugha ya kisheria na ni jambo ambalo lipo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yani kama hakufanya, masahaba na ahlul ilmi wanasema haifai kufanya kwa sababu Mtume hakufanya. Na swala la maulidi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, na sisi tunasema kwamba watu wasifanye, wasishirikie maulidi. Na hilo ni kwa sababu hata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walisema kwamba kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hawakuifanya na nyie msifanye. Na katika kauli ya Hudhaifa huyo huyo akasema ittabi'u subulana, fateni njia zetu, wala tabtadi'u, msizushe yale ambayo sisi hatukuyafanya msiyafanye. Kwa miongoni mwa mambo ambayo maswahaba hawakuyafanya pia maulidi hawakuifanya, hawakushirikia maulidi. Hatukuwaona na kusanyika msikitini wanaanza kusherekea, wakasoma milango au wakasoma sira au wakafanya kadha. Hapana, sira walikuwa wanaisoma. Kusema kama masahaba wa Mtume walikuwa wafanye sira, walikuwa wanaisoma sira. Kwa sababu miongoni mwa sababu zilizotajwa kwamba watu wanashirikia maulidi, sema kwamba tunasomeshana sira, lakini sira ilikuwa inasomeshwa zama za Mtume na zama za masahaba. Bali wale watoto wa masahaba wanasema tulikuwa tukisomeshwa sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyosomeshwa aya katika Qur'ani. Kwa hiyo sira ilikuwa inasomeshwa, na sisi sira tunaisoma. Tunasoma Khulasatu Nuri al-Yaqin, tunasoma Ar-Rahiq al-Makhtum, tunajitahidi tunahifadhi nani mandhuma ya al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, inaitwaje? Al-Manzumatu al-Mi'iyya fi dhikri hali ashrafi al-Bariyya. Tumeelewana vizuri hapo? Tunasoma sira kama kawaida katika misikiti na katika madrasa zetu, tunasoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maswahaba wamekubaliana, ajma as-sahaba ala tarki al-ihtifal bil maulid, masahaba wamekubaliana juu ya kuacha kusherehekea maulidi. Hii ni ijma' ya masahaba, na ahlul ilmi katika usulul fiqh wameelezea kwamba al-ijma' yakunu bil qawli wa yakunu bil fi'li wa yakunu bimadha bitarki. Ijma' inakuwa katika kufanya, inakuwa katika kusema na inakuwa kwenye nini? Kuacha. Kwa masahaba walifanya ijma' juu ya kuacha. Miongoni mwa mambo ambayo walifanya ijma' juu ya kuacha ni nini? Ni al-maulid. Hakuna sahaba yoyote yule ambaye alisherehekea maulidi. Yani ukisoma taarifa ya ijma' katika usul na ule mchanganuo wako unakuta kwamba ijma' inakuwa katika kauli na katika fi'li na katika madha at-tarki, yote yanaingia hapo. Kwa hiyo yale ambayo masahaba waliacha, ajma'u ala tarkiha, walifanya ijma' juu ya kuiacha. Na miongoni mwa mambo ambayo masahaba waliacha ni kusherehekea maulidi. Hawakusherehekea maulidi, na wao wakatuambia kile ambacho hatukikifanya sisi na nyinyi msifanyeje? Msikifanye. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo yaliulizwa katika darasa nyuma. Insha Allah baadaye katika darasa nyingine tutakuja tutaendelea kujibu maswali kidogo kidogo, na yeye mengine ambayo atakuwa anakuja tutakuwa tunayajibu. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.